E bana, Meru24 channel hii ni kwa ajili yako bana, tupo na wewe, tutadumu na wewe. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. E bana, mbunge wa jimbo la Manonga mkoani Tabora ameeleza namna ambavyo jimbo lake zima limepata ufaulu wa alama 0.14 pekee katika jimbo zima alipozungumza na waandishi wa habari. Naamini kabisa hata wewe hili linaweza likakushangaza kidogo. Hii imekaaje? Ilikuwaje? Ni mbinu gani walizitumia mpaka wao wakaweza kuweza ama kuweza kuwasaidia watoto wao kupata ufaulu wa kiwango cha juu na kuzuia zero zisije zikakisiri kwa wingi? Hebu tumsikilize hapa akitoa ufafanuzi.
Tuanze kutumia nafasi hii kuipongeza serikali kwa namna ambavyo inaweza kubadilisha taswira nzima ya muonekano wa shule zetu za sekondari nchi nzima. Imeweza kuongeza madarasa katika kila kata, kila wilaya, kila mkoa, lakini hata zile special schools zimewekewa budget kubwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu, na sasa serikali inajipanga kupeleka fedha zingine kwa shule za msingi. Binafsi nawapongeza sana na imeweza kusaidia kurahisisha watoto kupenda shule kwa sababu wakati mwingine miundombinu inapokuwa bora inaweza kuhamasisha hata wanafunzi kuweza kusoma katika shule, lakini miundombinu ikiwa mibovu kwa maana ya madarasa, kukosekana kwa madawati, kukosekana kwa walimu, inaweza ikawa ni mojawapo ya changamoto inayoweza kusababisha watoto kwenda shule. Kwa hiyo mimi binafsi ninaishukuru sana serikali na hasa hususan kwenye jimbo letu la Manonga ambapo serikali imetupatia fedha. Awamu ya kwanza tumeweza kujenga jumla ya madarasa 60 mapya, lakini awamu ya pili tena imetupa fedha, tumeweza kujenga madarasa karibu ya 32 mapya, lakini pia fedha zingine ambazo imekuwa ikitupatia kwa ajili ya kuboresha na kujikuta sasa tumekuwa na madarasa mengi kiasi kwamba mengine yamekuwa ya ziada. Hii ninaipongeza sana serikali na imeweza kusaidia sasa kuhamasisha watoto kusoma shule, lakini pia imeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza utoro wa watoto wetu katika shule. Hilo ndani ya jimbo langu binafsi naweza kukiri kwamba utoro kwenye shule zetu umepungua, na hasa wakati nilikuta jimbo 2015 kulikuwa na utoro mkubwa, kulikuwa kuna ujauzito watoto wakipata, watoto wakishia njiani, lakini pia ufaulu ulikuwa ni mdogo. Unakuta jimbo zima lenye shule zaidi ya 15 za serikali wanafaulu watoto 50 kuendelea na kidato cha 5 na 6. Lakini leo unapozungumza, kutokana na hamasa niliyoifanya kuzungumza na wanafunzi, kuzungumza na wazazi na wananchi, lakini pia kukemea utoro, na wakati mwingine mimi mwenyewe nikisema kwamba lazima watoto waende shule na ikitokea wametoroka basi hatua kali zichukuliwe, sio tu kwa mtoto lakini kwa mzazi mwenyewe husika. Kwa hiyo nilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ninasimamia zoezi hili, lakini pia kuhakikisha kwamba ninatoa ofa ya kuwasomesha watoto wote wanaofaulu shule kidato cha 5 na 6 kwa maana ya form 5 form 6 kuwalipia ada zao zote kwa miaka yote. Nimekuwa nimefanya hivyo na kiwango cha kufaulu kimeweza kuongezeka kutoka idadi ya watoto 50 mpaka idadi ya watoto kufikia karibu 300. Na juzi matokeo yametoka, sina hakika, lakini naamini kwa matokeo ya juzi inawezekana ndani ya jimbo letu la Manonga watoto waliofanya mtihani 1004, 1040, watoto 14 tu ndio waliopata daraja sifuri, na karibia watoto 600 au 700 ambao na hakika watachaguliwa kuendelea na kidato cha 5 na 6. Lakini imenipa faraja kubwa kuona shule zetu katika zile shule za wilaya yetu ya Igunga, shule 6 zimetoka ndani ya jimbo letu la Manonga na zinazoongoza pia zimetoka ndani ya jimbo letu la Manonga. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Tabora katika zile shule za serikali katika 10 bora za serikali nyingi zimetoka ndani ya jimbo letu la Manonga. Kwa hiyo unaweza kuona hata katika mkoa wa Tabora jimbo letu la Manonga kwenye upande wa shule za serikali, ukiachilia mbali zile za private, katika zile 10 bora ndani ya shule ndani ya mkoa wetu wa Tabora, shule za jimbo la Manonga zimeweza kuonekana pale kwa namba kubwa. Leo unaweza kuiona Ziba ikiwa juu pale, lakini unaweza kuiona Ngulumwa shule iko pale juu, lakini unaweza kuiona shule ya sekondari ya Mkinga imeweza kuonekana, shule ya sekondari ya Choma Chankola na yenyewe imeingia kwenye ramani katika shule zinazofanya vizuri, lakini pia Ichama. Kwa hiyo ni katika shule ambazo zimeleta mapinduzi makubwa, na nikwambie jimbo zima tumepata daraja 0 14 tu, 14 kwa maana ya sifuri, ni watoto 14 ndio waliofeli kwa kupata sifuri, lakini 1040 ukitoa 14 hao wote wamepata 1 2 3 mpaka 4. Kwa hiyo unaweza kuona kiwango kikubwa sana cha ufaulu cha vijana wetu ndani ya jimbo letu umeongezeka sana.
Wewe ni mdau wa elimu, japokuwa jana Mheshimiwa Waziri alitoa funzo, lakini serikali kwa mara ya kwanza serikali imefuta utaratibu wa kutangaza shule bora, lakini vile vile na mshindi wa kwanza kwa maana ya Tanzania One. Umekuwa mdau sana wa elimu bungeni na nje ya bunge. Nini take yako katika hilo kama mbunge wa Manonga?
Mimi kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri kwanza namuunga mkono. Kwa mfano nikuchukulie tu, chukulia shule ya sekondari ya Ziba. Ni shule ya day, ni shule ya kata, ni shule ambayo watoto wanakuja wanarudi nyumbani wanasoma, lakini jitihada za walimu wanaweza kuwa wale walimu wakawafundisha wale watoto kutoka katika kile kidogo walichokuwa nacho na wakawapandisha mpaka wakaweza kupata ufaulu mkubwa. Division 1 16, Division 2 wametoa watoto 60, Division 3 wametoa watoto 50. Kwa unaweza ukaona ni shule ambayo haiko katika ada za milioni 20 au milioni 10 au milioni 5 au milioni, ni shule ya kusoma bure, lakini unaweza kuona watoto zaidi ya 116 wanapata Division 1 mpaka 3. Au unaenda kulinganisha na shule ambayo inachukua watoto ambao ni cream, wote wako wana AA. Ukailinganisha mazingira, ada yake ile shule unalipa milioni 20 au milioni 7 au milioni 10, unaenda kulinganisha na hii shule, huo ulinganisho unakuwa hauko sahihi. Lakini tunaweza tukaona kwamba inawezekana serikali kaja na mpango muda wakaamua kutoa shule binafsi peke yake kutokana na ufaulu wa shule binafsi na shule za government peke yake katika kuonyesha kwamba ufaulu wa shule za serikali, ili kuhakikisha kwamba hizi shule zinaendana kulingana na mazingira. Zipo pia special school ambazo kama Tabora Boys, Tabora Girls zinaweza zikashindana na shule zetu za Ngulumwa, shule zetu za Ziba, za Choma na Mwisi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni uamuzi ambao sio mbaya, ni uamuzi mzuri.
Okay. Mwisho, unazingua sauti mwisho. Mheshimiwa, wakati tunashukuru mwaka 2020 unakushukuru majimboni, ulitoa ahadi ya kwenye swala la miundombinu, swala zima la taa za barabarani. Lakini tatu tumeona tayari baadhi ya maeneo yameshafanya, kwa nafikiri maeneo ya Nyandekwa. Lakini pia madaraja, daraja la Mondo lile. Nataka kulizungumzia kwa maana ya adha ya wananchi kwa sasa, mazingira yakoje kwa maana ya mawasiliano ya kabisa.
Nitumie tu fursa hii katika kutumia fursa hii kushukuru serikali, lakini pia kuwashukuru wananchi kwa kuendelea kutuamini. Tumeweza kutatua changamoto kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinatuabili. Mojawapo, serikali imetupatia fedha milioni 500 ambao tumeenda kujenga daraja katika mto Manonga kule Mondo. Na sasa daraja limekwisha kamilika kwa asilimia karibia 90, tunavuka. Kwa kilichobaki sasa hivi ni kuiunganisha ile barabara kutoka pale darajani mpaka katika maeneo ya center kama Mondo pamoja na Choma Chankola. Wakandarasi wako site, lakini kwa kipindi hichi ambacho mvua zimekuwa kubwa wamesimama kwa sababu kupisha mvua, lakini baada ya masika hii kupungua wataendelea ili kuikamilisha barabara hiyo. Lakini pia tuliahidi kuweka kwa taa za barabarani katika baadhi ya miji. Tumeshaanza kwa mji wa Ziba, tumeweka taa mwanzo mwisho. Tumeenda kwenye mji wa Iborogero tumeweka taa, tunaenda kuweka taa katika miji mingine yote mikubwa ambayo imebakia katika jimbo letu la Manonga. Niwaahidi tu wananchi kwamba waendelee kuiunga mkono serikali yao inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia waendelee kuniunga mkono mimi mbunge wao ambaye pia nimekuwa nikifanya kazi hii kwa weledi na jitihada kubwa. Lakini pia endelee kuwaunga mkono madiwani wao pamoja na chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza kile ambacho tuliahidi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa asilimia kubwa tumetimiza ahadi kwa asilimia 70 mpaka sasa hivi.